Wakati nagonga lile lango, lango likifunguka lile, baraka zinaingia. Lakini vile vile kama ni laana, laana inaingia. Watu wengi wanaogopa kuzungumza habari ya laana, lakini ni kwambie tu laana ni kinyume cha baraka. Tumsifu Yesu Kristo. Kama kwenye maisha yako huoni baraka, basi kuna laana. Sasa laana hizi huwa zinapita kwenye lango, kwenye geti. Babu asipofungua geti pale, gari haiwezi kuingia. Na akirudi reverse akisema lazimisha aingie, gari lake litachakaa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa lazima asimame aombe kufunguliwa. Baraka zetu zinaomba kufunguliwa ili ziweze kuingia. Lakini aliyeko mlangoni amesetiwa namna ya kutokuzifungulia baraka. Kwa baraka zikija hazifunguliwi, lakini laana zikija zinafanya nini? Zinafunguliwa. Kwa nataka tuone vitu fulani hapa na tujifunze hapa na namna ya kushambulia ili lango la kuzimu. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbukumbu la Torati Aristide ile sura ya 28. Tutaanzia ile aya ya 15 ni kuonyesha aina ya magonjwa. Natamani tu ndani kuonyesha aina ya magonjwa ili wakati unapoenda kuomba uombe pia kwa ajili ya magonjwa. Tumsifu Yesu Kristo. Uombe kwa ajili ya hii milango. Maana kama ilishaingia ndani yako na sasa ukafungua lile lango la baraka la mbinguni kama tulivyozungumza, lazima ukemea magonjwa ambayo tayari alishafanya nini eti yalishaingia. Tumsifu Yesu Kristo. Kinachokuonyesha kwamba malango yako yako wazi ya baraka ni namna ambavyo unavyokemea yale magonjwa na yanaondoka. Unapoona unafanyiwa huduma mara nyingi bila kupona, ujue lango lile linalopitisha magonjwa halijafungwa. Kwa hiyo ukiomba kwa ajili ya ugonjwa kwa muda mfupi unarudi, unaondoka, lakini bado unapitia lango lile lile, alafu ule ugonjwa unarudi. Kwa lazima uhakikishe ili lango ambalo linapitisha magonjwa unafunga. Tumsifu Yesu Kristo. Ili magonjwa yaliyoko ndani yanaposhambuliwa yasifanye nini eti? Yasirudi tena. Na ndio maana niliongea habari ya watu fulani na tutaona leo. Hebu angalia Aristide anasemaje?
Kumbukumbu la Torati sura ya 28 kuanzia aya 15.
Anasemaje?
Lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata.
Akasemaje?
Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani.
Sasa uangalie, na kuna vitu nataka uvinoti hapo, uvinoti kwamba utalaniwa mjini, utalaniwa na mashambani. Sasa nataka unoti vitu hapo kama hicho kitu kinachozungumza kama kiko ndani yako, ili wakati tunapoendelea na maombi haya ya kushambulia, ili na wewe uwe tayari kushambulia ule mlango unayekusumbua. Tunaelewana vizuri jamani eh? Maana maombi kazi yake ni kuondoa sasa vile ambavyo tumeviona vipo. Endelea ndugu yangu.
Litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia.
Ndiyo.
Utalaaniwa uzao wa tumbo lako.
Sasa utaangalia pia vizazi vyenu hapo kwenye uzao wa tumbo. Utaangalia uzao wa tumbo lako. Utaangalia kizazi cha baba yako, ndugu zako hapo. Kwa sababu kuna namna ambavyo Mungu alikuwa akizungumza na mimi, lakini nilishawahi kufundishwa ili jambo miaka kama 18 iliyopita. Wakati mwalimu ananifundisha nilipokuwa kwenye shule ile ya kuwa mwalimu, mwalimu wangu alinifundisha akasema hivi, Ibra, Mungu haoni shida kujibu maombi yako wewe. Yaani maombi uliyoomba Mungu haoni shida kuyajibu kwa mdogo wako. Sijui unaelewa vizuri eh? Kaambia, yaani maombi unaomba wewe, Mungu haoni shida kujibu kwa mdogo wako. Anachoangalia ni hitaji la namna gani kati ya huyu na huyu. Sasa watu wanasema kwa nini? Mimi nasema tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu kukaa pamoja kwa umoja.
Sasa ukienda kusoma anasema maana hapo ndipo Mungu alikoamuru baraka. Yaani ina maana zile baraka zina rotate, zinazunguka, zinapita kwa kaka mkubwa, zinakuja kwa mdogo, zinaenda kwa mdogo, zinatembea mpaka zinaenda kule mwisho. Hizo baraka. Alafu nyingine zinakuja tena zinapita kwa sababu ninyi mmekuwa damu moja. Sauti zenu zinafanana. Tumsifu Yesu Kristo. Ninachokizungumza kwamba tunapokuwa pamoja kuna mambo ya pamoja yanafanyika. Sijui kama unaelewa vizuri mpaka hapa. Leo nitamwomba Mungu kitu kimoja kwenye maombi. Nitamwomba Mungu kwa sababu alisema wasimamapo wawili au watatu kwa jina langu na mimi nipo hapo. Kwa sababu tuko zaidi ya watu 100 hapa, tutamwomba Mungu afanye mambo makubwa kama alivyozungumza tangu mwanzo. Nataka tumuone Mungu akifanya. Wawili watatu wasimamapo kwa majina yangu, kwa jina langu, na mimi niko hapa. Sasa akiwepo hapa tunamweleza vitu na hivyo vitu tunavyomweleza tunaomba vifanyike, sio? Kwa hiyo ndugu anapokaa pamoja kuna kitu kinapita. Kwa Biblia inaposema utalaaniwa uzao wa tumbo lako, unachotaka ukiangalia, angalia uzao wa tumbo lako. Kama uzao wa tumbo lako unaona kuna vitu vinapita kwa kasi, ujue hivi vitu ambavyo vinavyopita kwenye uzao wako vinapita kwa sababu wewe ndio ulikuwa lango, wewe ndio ulikuwa njia ya hayo kupita kwa walioko huku chini. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa wakati tunapokwenda kuomba, tunamwomba Mungu ili hivyo vilivyopita kwetu kwenda kwa hao, tufunge hilo lango ambalo napitisha hivyo vitu kwenda kwa hao. Tukishafunga tupate muda wa kuomba kwa ajili ya yale yaliyoingia kwao. Maana usipofunga lango, ukiomba itaondoka, lakini litarudi kwenye lango kule, litapitia tena, litakwenda kwa hao vijana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa tunataka tulifunge lango na tuombe kwa ajili ya yale magumu yaliyopita kwenye lile lango. Kwa hiyo anza kuangalia uzao wa tumbo lako, lakini angalia uzao wa baba yako, angalia uzao wa mama yako, angalia namna ambavyo walivyozungukwa. Nisikilize, ni mpango wa Mungu kabisa, mpango wa Mungu kabisa. Kama kwenye familia mmezaliwa watano, wote watano mbarikiwe, hizo baraka ziingie. Lakini sasa hivi unaweza ukaona kuna vitu vinatokea, unashangaa kabisa, kwenye familia wamezaliwa 10, lakini mmoja tu ndiye ambaye amepambana, lango lake la baraka likafunguka, na anakuwa na mzigo mkubwa na anakuwa na mateso makubwa. Unajua, unapokuwa na watu wengi ambao wanakutegemea, unatumia nguvu kubwa sana kuwasaidia watu, kwa sababu wakati wote unapokea habari mbaya za watu wengine. Kwa simu napigwa, unaambiwa kaka au dada fulani amerudishwa ada. Unapigwa, unaambiwa kaka au dada fulani amelazwa hospitali na hakuna pesa hizi kuruhusiwa. Kaka fulani amefariki na hakuna chochote, tutafanyaje? Kwa wakati wote unapokea habari mbaya. Na ndio maana ukiingia kwenye familia ambazo unakuta wako watu wengi kidogo na mmoja ndiye amefanikiwa kwenye hiyo familia na ndio anabeba hiyo familia, asipoangalia vizuri anaweza kupata pressure au sukari, kwa sababu wakati wote mizigo yote anafanya nini? Anabeba. Ni mpango wa Mungu kwamba kama amezaliwa wanne, hawa wote wanne wawe na baraka za nani eti? Za Mungu. Kila mtu kwa nafasi yake. Tumsifu Yesu Kristo. Akasemaje Aristide?
Na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa na utokapo. Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya.
Yote utakayotia mkono wako kufanya nini eti? Tuanze kuangalia aina ya kazi na biashara tunazofanya. Tuangalie namna ambavyo tunavyofanikiwa tunapoanza biashara, namna tunavyofanikiwa Au namna biashara zetu zinafanya nini eti zinakufa. Niliwahi kukupa ushuhuda siku moja na ngoja niutoe tena. Nilikwambia siku moja aliletwa binti mmoja na mume wake. Unisikilize vizuri. Alipomleta huyu binti ni mgonjwa, figo zimekataa, wanamfanyia dialysis, inaitwa dialysis eh? Ana kitu lake amebeba, ndo mara ya kwanza kuona, sikuwahi kuona kitu kama hicho. Kwa hiyo nikakaa nikamsikiliza yule binti, binti mzuri kweli. Mwe akasema amepata tatizo hilo, pressure ilipanda, sukari ikawa juu na ghafla figo zikakataa. Tumsifu Yesu Kristo. Nikamwambia sawa, naomba niongee na binti. Nikazungumza na yule binti. Nikamwambia hebu nieleze kwenye maisha yako nini kilichopita kwenye maisha yako ambacho kimekuumiza sana na kimesumbua sana maisha yako. Akanipa historia. Nilitaka kulia. Na ndio maana kati ya vitu vya kuomba kwenye maisha yako ni kumwomba Mungu akusaidie, akufungue kwenye milango ya mikosi, akuondoe kwenye malango ya mikosi. Sema kila mahali unapotia mkono wako patalaaniwa, kila unachokifanya hakitafanikiwa. Huyu dada akaniambia, uliyemuona hapa ni mume wangu, tumeoana. Mume wangu ana uwezo mzuri na ni mfanya biashara. Na jamaa kweli ni mfanya biashara. Akasema baada ya kuoana, akiwa mama nyumbani hapakuwa na shida. Lakini baadaye baada ya kuwa na mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, akasema baba, na mimi nianze kufanya kazi. Wakina mama si mnajijua sasa hivi eh? Hamtaki kufugika. Nataka naje mchape kazi. Lakini nafikiri bora mchape kazi, maana wanaume wengine wameshakuwa suruali. Usipochapa kazi watoto hawataenda shule. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa nini kinatokea? Mzee akamchukua mama akampeleka kwenye biashara yake kubwa kabisa. Kama mama utakaa hapa tutafanya wote kazi. Baada ya mama kukaa dukani kwenye biashara, baada ya miezi fulani jamaa anapiga stoku, akashangaa duka limeporomoka balaa, hasara ya ajabu. Kwa jamaa akasema itakuwa huyu mama anatumia hela vibaya. Akaambia mama, cha kufanya kila mtu ajitegemee kibiashara na kufungulia biashara yako. Mama akafunguliwa biashara ya milioni 20. Ya milioni 20. Amefunguliwa biashara na amepewa wafanyakazi. Baada ya mwaka mmoja duka haina hata milioni 5. Duka limeisha. Mzee anakuja kuangalia duka, akamwambia huwa hatuendi hivi. Hizi pesa umechukua wapi? Hata usingezungumza jamani. Sasa ikabidi duka limeisha, hawezi kuendelea, akafunga. Mama akaamua kurudi wapi eti? Nyumbani. Lakini binti anaomba. Lakini kwenye historia yake tangu akiwa binti kabla hajaolewa, huwa akifanya vitu vinakufa. Akapambana na maombi, akaomba. Baadaye wakaletea shida na mzee mpaka wakaenda kwa paroko. Wakazungumza, paroko akawaombea vizuri. Akaambia sasa mama akafanye biashara. Jamaa akamleta mama, akamfungulia biashara nyingine ya milioni 15. Imeenda, baada ya muda biashara ikaporomoka. Mama akasema hii sio kitu ya kawaida. Akaniambia nikaenda kwa mganga. Mganga naye akampa mavitu yake hivyo, lakini baadaye biashara ikaporomoka.
Duka akaona hakuna hata milioni 5 hapa, Mungu wangu. Baba akija akipiga stoko, habari yangu imefanya nini eti? Akatumia akili ya kuzaliwa, maana mume wake ana nyumba nyingi. Akachukua nyumba moja ya wapangaji, akaenda benki, akaenda akakopa. Akaenda benki akakopa milioni 15, akaweka dukani. Ameshaenda kwa mganga, anajua sindiko niko sawa, biashara itafanya nini eti? Tumsifu Yesu Kristo. Wakati tunamalizia pale Aristide, rudi kwenye Yeremia ile 2:19, tuangalie kitu hapo. Nini kilichotokea? Nini kilichotokea? Binti rejesho la kwanza, la pili, la tatu, la nne akashindwa. Benki wakaja wakaandika hii nyumba ni mali ya benki inauzwa. Baba akaambiwa. Mume akataka kuchanganyika. Unafikiri mume atakupongeza? Mume akaja akalipa marejesho yote ya benki, akamchukua, akamtupa hapo nyumbani, akamwambia kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo wewe kazi yako ni kupika tu. Sasa binti anasema tangu nyumba ilipoandikwa ni mali ya benki, na anajiuliza mume wangu atanieleza nini? Nyumba ambayo aliyojenga kwa majina yangu kama zawadi kwangu, akajenga, akisikia itakuwaje? Yule binti tangu siku hiyo akapata pressure, akapata sukari. Baada ya muda na figo zikafanya nini eti? Zikafa. Tumsifu Yesu Kristo. Na figo zikafanya nini eti? Zikafa. Sasa nilizungumza nao na nikagundua kwamba lango hili ambalo linalopambana na huyu binti ni lango la kutoka kwenye familia ya baba yake na mama yake, sio ya huku. Kwa ni namna ya kufanya huduma kwenye yale malango kule, lakini figo zimeshakataa. Anafanywa dialysis. Sasa baadaye nikakaa nao wote, sasa nikaanza kuzungumza nao. Nikazungumza na mzee. Akaniambia ni kweli vitu vimetokea, lakini ni mke wangu nampenda. Unajua kuna mwanamke unaweza ukaoa ni mzuri, unasema bora hata biashara ife lakini habaki. Mzuri kweli, unasema potelea mbali, wai. Hata kama hajui kupika potelea mbali, mimi nitakula hivyo hivyo. Hata baadaye nitakula hotel, lakini huyu kuliko nikosane naye bora abaki tu kama ua. Kama nimpenda mke wangu, ningefanyaje? Mimi nampenda mke wangu kweli kweli. Alioa ile kabila ambao wanazaliwa watoto utafikiria malaika. Zuri, zuri. Utafikiria wamekingiwa dhambi ya asili. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa nikauliza, kama figo zimefeli, aweze kupata msaada wa figo? Baba anampenda mke wake kweli kweli. Wakasema walipoenda kupima figo, kilichoonekana figo za watoto wake zimekataa kwake, lakini figo ya mume wake imekubali.